Mtazamaji wa Global TV, leo tumefunga safari na kuja mtaa wa Kivule, kata ya Majohe, kwa ajili ya kuja kuonana na mtu mmoja anaitwa Bi Mariam ambaye kuliibuka kuwa na sakata la kutokea tafrani kwenye familia yake na ikafikia hatua yeye kumwagiwa maji ya moto na mumewe na hata mwili wake kuharibika vibaya. Sasa baada ya kuona hivyo, tukaona tufunge safari kuja kupiga naye story, tuone kitu gani ambacho kilitokea na kwa nini ikapelekea kuwa hivyo. Naitwa Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera yuko Hilary Daudi, na tumefika hapa ili tuweze kuzungumza naye machache, atufahamishe kilichotokea na pia jamii iweze kuona ni nini ambacho inaweza ikafanya kwa ajili yake. Habari yako Mariam?
Salama.
Bila shaka mtazamaji wa Global TV anatamani kufahamu vizuri wewe ni nani licha ya jina tu la Mariam, lakini pia baadaye utuambie nini ambacho kimetokea.
Naitwa Mariam Msafiri Mariba.
Ndio. Unaweza ukatufahamisha kitu gani ambacho kimetokea mpaka kufikia hatua ya kumwagiwa maji, ukatusimulia japo kwa ufupi?
Mume wangu alikuwa na mwanamke anadai anataka kumuoa. Baada ya hapo ndo ilianza mgongano kwenye familia. Huduma ya kula ikawa hamna, na watoto watatu. Wa kwanza ana miaka 9, wa pili 6, wa tatu ana miezi 7. Alikuwa analala huko huko, anarudi asubuhi, ukimuuliza ugomvi, nikienda kushtaki kwao hamna anaonisikiliza. Basi nikawa tunavumilia, nashtaki huku napigwa, lakini nakuwa navumilia kwa sababu kwenye ndoa inahitaji uvumilivu. Basi siku hiyo alirudi, ilikuwa tarehe 15, alirudi saa 5 za usiku. Alikuwa hajatuachia hela ya kula. Nikamuuliza, vipi mwenzangu, mbona umebadilika sana? Akaniambia, wewe nishakwambia utulie, nitakapokuja kuoa ndo wewe nitakupa talaka. Maana mimi kwanza amenibadilisha dini, kanitoa kwenye Ukristo, kaniingiza kwenye Uislamu. Basi baada ya hapo alianza kunipiga, alinipiga kweli. Ilikuwa saa 5 usiku hadi saa 7 alianza kuniburuza tuelekee kwa mama yake. Tulitoka kweli usiku huo, tulienda hadi hapo Songasi. Tulivyofika huo usiku alidai anaenda kunipa talaka yangu.
Mlitoka kwenda Songasi kutokea wapi mpaka kufika Songasi?
Tulikuwa tunaishi Mbande Kisewe.
Okay.
Basi tulienda hadi Songasi. Tulivyofika alimwamsha mama yake, tukaenda hadi kwa kaka yake mjumbe, hayupo. Tukarudi tena kwa mama yake. Tulivyorudi pale kwa mama yake alinikimbia usiku huo saa 7, akaondoka. Alivyoondoka na mimi nikawa nimemwambia mama yake, mama, kwa nini mwanao anapenda kunisumbua? Mwambie anionee huruma, mimi nina watoto. Basi mama yake akawa akanitukana tu pale, nilikuwa na mwanangu wa miaka 9, nikamwambia mwanangu tuondoke. Tukawa tumeondoka. Tulivyoondoka, nilivyofika nyumbani tulilala hadi asubuhi. Ndo nikawa nimeamka, nimempikia mwanangu uji mdogo, nimemnywesha. Baada ya kumaliza kumnywesha uji, nilimpashia maji kwa ajili ya kuoga. Nilivyokuwa nimeweka maji, nikamwambia, maana mkono ulikuwa unaniuma, ananitoboa na mikasi humu. Akinipiga anakuwa ananitoboa humu na mikasi. Basi nikawa nimemwambia mwanangu, naomba unisaidie kunimimina maji. Akawa amemimina, ameacha jikoni kwenye jiko la gesi. Baada ya muda mfupi namvalisha mtoto nguo, ndo yeye akawa ameingia. Alivyoingia ndo akaniambia, wewe umetaka talaka. Akaenda akamuita mwenye nyumba yetu, kaambia mimi nampa talaka huyu, maana anataka talaka. Ila mimi talaka nilikuwa naidai kwa sababu hamna mazingira mazuri ya matunzo kwenye chakula, malumbano kila siku, kupigwa, kwao nilikuwa nimechoka.
Basi akawa ameniwekea ile talaka kwenye kiti, nikamwambia wewe unanikabidhi talaka, naomba unisaidie usafiri ili niondoke. Akaniambia wewe unafikiri nakuachia hivi hivi, lazima nikuharibu sura. Ndo akawa amechukua yale maji ya moto animwagie, ndo nikakinga kwa hivi, ndo nikawa nimeungua humu kote, humu shingoni, kona maumivu makali sana.
Pole sana.
Asante.
Wakati tukio hili linatokea, nyumbani kulikuwa na nani mwingine?
Tuko si hiyo nyumba tuliokuwa tunakaa, nyumba ya kupanga.
Okay. Tukio la mumeo kutaka kuoa mpaka siku ya tukio, ni muda gani ulilijua na ilikuwaje ukajua na ikawaje mpaka yeye akaja kukuambia kwamba anataka kuoa?
Kwenye simu. Yaani mwanamke alikuwa anapiga simu hadi usiku, nikimuuliza nani ananijibu mwanamke wangu, na alishaniambia, alishanipeleka hadi kwa huyo mwanamke napajua.
Okay. Na alikupeleka nani? Alikupeleka mumeo huyo huyo au mtu mwingine?
Yeye huyo huyo mume wangu.
Alikupeleka akiwa na madhumuni gani, ya kutaka kupafahamu au kumjua mke mwenzako au lengo lake hasa lilikuwa ni nini?
Yaani hata kama asiponipa hela ya matumizi nijue anapeleka wapi kama ana majukumu sehemu mbili.
Okay. Alikupeleka akitaka kukufahamisha kwamba ana majukumu sehemu mbili.
Ndiyo.
Okay. Na tukio hili ulishawahi pengine kulipeleka wapi ama kuwaambia kina nani ili uweze kupata suluhisho tofauti na mama yake ambaye alikuwa akikutukana kila wakati?
Nilishakuja kushtaki hadi nyumbani.
Baada ya kushtaki?
Walimuita na akasema hatorudia.
Okay. Sasa wakati tukio hili linatokea, baada ya tukio kutokea, nini kingine kilifuata?
Walinitelekeza maana nilichukuliwa baada ya kumwagiwa maji nilipanda pikipiki, nilisogezwa na jirani yangu. Nilikuwa na mwanangu wa miaka 9, nikaenda hadi hapo kwao. Kwao mama yake akanichukua akanipeleka hospitali ya mtu binafsi, maana macho nilikuwa siwezi kuona. Nilihisi hata macho yameungua. Basi alivyonipeleka hapo ndo akawa amenitibia, lakini baadaye dawa zile nilipokonywa.
Nani alikupokonya?
Mama mkwe.
Kwa nini alikupokonya?
Sijajua, maana alipeleka tu labda kama ushahidi, labda aliogopa nikichukuliwa na mtu mwingine nikipelekwa, maana hospitali ya serikali huwezi kutibiwa bila PFC, na sio mara moja kujitokeza tukio hili. Ananipigaga, nikienda ananiambia nimsamehe.
Na tukio hili umesema sio mara moja, imetokea mara ngapi?
Napigwaga mara nyingi tu sana, naambiwa kwenye ndoa inahitaji uvumilivu.
Okay. Uhusiano wako wewe na wazazi wake ukoje?
Ulikuwa sio mzuri sana, ila kulikuwa na baba mkwe wangu marehemu sasa hivi. Yeye ndo alikuwa mtu wangu wa karibu sana.
Okay. Ndio ambaye ulikuwa ukipeleka shida zote anazitekeleza na anazifanyia vizuri au ilikuwaje?
Yeye ndo alikuwa ananisikiliza sana hata nikimlalamikia.
Okay. Matibabu yako yakoje?
Matibabu nilikuja huku nimeenda hospitali, lakini sasa hivi dawa zimeisha kutokana na mzunguko. Yaani hapa naongea lakini mbavu zinakuwa zinabana, usiku silali, na maumivu makali sana, na mtoto mdogo.
Pole. Pole sana. Na hospitali gani ambayo pengine ulikwenda kwa ajili ya kupata matibabu na wamekuambia nini?
Nimeenda hospitali ya Pugu. Niliwekewa dripu 2, nikapewa na dawa, basi nikarudi kuja kutumia.
Okay.
Ulishafanya jitihada pengine zozote za kumtaka mumeo kuja kugharamia pengine matibabu?
Ndo tulikuwa tunafuatilia polisi, maana tulienda tarehe 18. Tulivyoenda tarehe 18 tukafungua faili Gongo la Mboto kituo cha polisi. Baada ya hapo wakamwambia baba nikatibiwe kwanza, maana hali yangu ilikuwa sio nzuri. Baada ya kutibiwa tarehe 20 tulirudi tena ndo tukafungua faili likapelekwa Maturubai. Wakasema ilibidi tuanzie Mbande kwa sababu kuna vituo vya polisi. Lakini baba akaelezea kutokana na mimi nilitelekezwa, kwa ilibidi tuanzie huku ili lihamishwe. Kwa leo ndo tumetokea polisi asubuhi, limetafutwa ile faili, tumepewa na RB kwa ajili ya kumtafuta.
Okay, kwa maana hiyo toka tukio limetokea hajawahi kukamatwa na hajafikishwa kituo cha polisi mpaka sasa.
Ndiyo, bado, maana mimi nilikuwa sijisikii vizuri. Baba akienda anaambiwa hadi awe na mgonjwa.
Okay. Toka tukio limetokea hajawahi kuja kutaka labda pengine kusuluhisha ili muweze kurudiana na mkae sawa sawa pasipokuwa na matatizo yoyote?
Hapana, amenipa talaka zote tatu.
Na ameshakupa talaka zote tatu.
Ndiyo.
Okay, kuna ndugu yake pengine hata mmoja ambaye huwa mnawasiliana naye na kutaka kujua hali yako inaendeleaje mpaka hivi sasa?
Hamna mtu yoyote.
Hakuna. Kwa maana yeye anayechukua hatua hizi zote kutaka kukutibu na kuhakikisha unakaa sawa sawa, gharama analipia ni nani?
Baba yangu na mama yangu mzazi.
Okay. Baada ya tukio kutokea ilikuwaje? Nani alikuleta huku tena?
Mama yangu alipigiwa simu na majirani ndo alikuja kunichukua.
Mama alikukuta kwenye hali gani?
Nilikuwa hospitali, nilikuwa sijielewi. Baada ya kushtuka ndo nilimuona mama yangu.
Unapozungumza na mama kuhusiana na mumeo, yeye anasemaje?
Hamna anachoongea, ananiambia tu utapona mwanangu, na utafanya maisha yako basi, maana yeye mwenyewe pia ameogopa sana.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Wanasoma?
Mmoja anasoma darasa la 3 shule ya msingi Mbande, mwingine alikuwa huku kwa babu yake anasoma nasari.
Okay. Anayewalipia shule nani? Mumeo analipa vizuri kwa watoto wake?
Huyu mmoja anasoma tu shule ya msingi, huyu mwingine alikuwa anasoma huku, maana mgogoro ulikuwa muda mrefu, kwa hata ada ya mtoto alikuwa halipi shule.
Kwa maana hiyo hata huduma kwa watoto hatoi au ikoje?
Hamna huduma yoyote.
Nimesikia alikuwa anawakataa watoto. Kwa nini?
Ndiyo, baada ya mgogoro kutokea alisema na watoto tuchukue, tubadilishe majina, hana shida na watoto.
Yeye ana shida na nini sasa kama hana shida na watoto?
Hata hawa mwanamke mwingine na atazaa, sio kwangu mimi.
Okay. Unahisi tatizo kubwa hasa mpaka akaamua kutafuta mke mwingine lilikuwa ni nini? Mlianza kugombana toka zamani?
Familia na yenyewe inachangia. Alikuwa akiniambia yeye mwenyewe kama nisiende kwao, ndugu zake hawanipendi na mama yake.
Alafu unamwambiaje?
Mimi nilikuwa namwambia siwezi kukataa kwenda kwenu kwa sababu ile ni familia yako, kwa mimi nitaenda tu hata kama hawanipendi.
Na ilishawahi wao wakakutamkia kabisa kwamba hawakutaki na hawakupendi?
Niliambiwaga ndio na wifi yangu mmoja.
Ilikuwaje mpaka akakwambia?
Kulikuwa na mgogoro tu, kwao akaingizia humo.
Huo mgogoro ulikuwa ni wa nini na ilikuwaje ukatokea mgogoro hivi?
Kuna kipindi babangu mkwe alikuja, alikuwa anakaa huku, alikuwa anaumwa, akawa hataki kuondoka huku. Basi baadaye alitokea maneno, ndo mimi nikaa nimekuja nimemchukua nimempeleka Mbande, maana kwake ni Mbande. Kabla ya kufa, maana babangu mkwe alijinyonga. Alikuja akaniambia, ilikuwa siku ya Jumatano, akaja akaniambia, mwanangu, mimi nakufa, lakini yani mimi sipo, lakini una ukurasa mpya wa maisha yako, kwa hiyo utapitia migogoro mingi sana, kwa sababu ile familia haikupendi.
Okay. Wakati tukio linatokea watoto walikuwa wapi na wako wapi mpaka sasa hao watoto?
Tukio lilivyokuwa linatokea nilikuwa nao watoto wawili, Sefu na Aziza mdogo, na sasa hivi nipo nao hapa.
Kwa hiyo unaishi nao hapa nyumbani kwa mama yako?
Ndiyo.
Okay. Nini pengine uhitaji wako kwa jamii na serikali?
Mimi nilikuwa naomba sheria ifuate mkondo wake na pia niwezeshwe, kwa sababu mimi ni fundi na dalizi mashuka, nipatiwe kitendea kazi ili niwalee wanangu.
Okay. Ulijifunza ufundi?
Ndiyo.
Na wakati uko kwa mmeo ulikuwa unafanya hiyo kazi?
Hapana, nilikuwa nimekaa tu nyumbani.
Kwa nini alikuwa anakuzuia kufanya kazi?
Alikuwa hataki.
Ulishawahi kumwambia kuwa unataka kufanya kazi akakuzuia?
Alikuwa anagoma sana.
Kwa nini alikuwa anagoma?
Sijajua, maana labda alijua nikipata hela nitakuwa simfuatilii au nitamdharau, kwa hiyo sijajua.
Okay. Kwa maana hiyo wewe sasa uhitaji wako ni kwamba uweze kupata cherehani au upate vifaa vitakavyokuwezesha kudalizi, si ndio?
Ndiyo.
Unahisi mtaji wako unaweza ukagharimu kiasi gani?
Cherehani ya kudalizi inauzwa milioni 1.
Okay. Kwa maana hiyo ikipatikana cherehani tu basi.
Kama na baadhi tu labda kunianzishia mtaji ya majola, maana jola thamani yake 40,000 ili niweze kukaa na wanangu.
Okay. Sawa sawa. Mtazamaji wa Global TV, nafikiri tumemsikia Mariamu kwa mengi zaidi ambayo ameyazungumza kuhusiana na kitu ambacho kimemsibu ama hii hali ambayo imemtokea baada ya mumewe kumwagia maji hasa kwenye mgogoro ambao uliibuka. Na ukimtizama hapa utaona mkono wake una jeraha kubwa sana. Hili limetokana na kumwagiwa maji ya moto hasa kwenye ugomvi ambao ulizuka baina yake na mume wake. Lakini pia ukiangalia shingoni nako ana majeraha, na kwenye mkono kuja kwenye bega bado ana majeraha. Ukimwangalia kwenye mikono pia kuna majeraha vile vile ambayo yamesababishwa na ugomvi huo. Uhitaji wake anadai kwamba yeye akipata mashine ya kudalizi, lakini pia akapata na mtaji kidogo, inamwezesha kulea watoto wake, lakini pia kuendelea na maisha yake kama kawaida. Kwa mfano, watu wanakuhitaji sasa hivi, wanahitaji kufanya mawasiliano na wewe, watakupata kwa namba zipi?
Za baba yangu.
Ambazo?
0713897235.
Rudia.
0713897235.
Okay. Haya, naam mtazamaji, hizo ndizo namba ambazo amezitaja. Kwa maana hiyo, ukihitaji kumsaidia basi moja kwa moja unaweza ukatumia namba hizo kwa ajili ya kumpata, ambazo ni utakutana na baba yake mzazi, ambazo ndio namba anazitumia hizo. Pole sana.
Asante.
Baby, umeenjoy?
Yeah, asante sana.
Samani, naweza lipa kwa M-Pesa hapo? Asante sana, asante sana.
Vodacom tunakuambia shangwe shangwe na, yani sikukuu juu ya sikukuu. Shinda gari, pesa, MB na dakika unapotumia M-Pesa kununua vifurushi, simu na kufanya malipo tunaposherehekea miaka 20 ya kukupa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Msimu huu kila mtu ni mshindi.
Hapo ndipo kwenye funga furaha, kwa pesa na mandinga kadhaa, dakika MB za kusaza, smartphone za kumwaga. Vodacom wanafanya balaa, kwa mshanga tunavimba kitaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.